ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ukienda katika bid'a nambari 4, rashu ma'il wardi ala almayyiti fi qabrihi, kumwagia maji au kunyunyuzia maji ambayo ni maji ya uwaridi kwa yule maiti wakati anatiwa kaburini. Nafikiri kila mmoja analifahamu uwaridi, mau alward. Maji haya yanatokamana na ua ambalo kwamba linaitwa waridi. Sasa wanasema hawa mabwana ya kwamba miongoni mwa sunna zao ambazo ni bid'a kisheria hizi, ya kwamba yule maiti wakati anawekwa kwenye lile kaburi anatakiwa anyunyuziwe maji ambayo yanatokamana na uwaridi. Haya masala, wapenzi katika imani, ni bid'a. Hapa kumezaa masala fulani ningependa kuyapiga jicho na kuyachungulia. Wa hal yajuzu an yurasha alqabru bilmai, na je, inafaa lile kaburi kunyunyuziwa maji? Kwa sababu leo tunashuhudia na kuona ya kwamba kila maiti ambaye kwamba anayezikwa, baada ya kuzikwa tu huwa lazima kunyunyuziwe maji juu ya lile kaburi. Sasa tunahitaji kujua kunyunyuzia maji juu ya lile kaburi, je, inafaa kisheria ama haifai kisheria? Naomba uwe makini katika masala haya. Wayustahabu, na imependekezwa, an yurasha alqabru bilmai, kunyunyizwa maji kwenye lile kaburi, lialla yanfisahu rihu turaba, ni kwa sababu upepo usije ukauondoa ule mchanga kwenye kaburi. Kuweni makini, wenzetu kule wanakoishi au masahaba ridwanullahi alaihim kule wanapokuwa wanazikana, ukienda katika sehemu ya Bakii ni sehemu ambazo kwamba za majangwa zile. Lau utachimba lile kaburi baada ya pale, alafu umfukie yule maiti, ule mchanga unakuwa kuna tofauti kubwa sana na mchanga huu wa kwetu ambao tupo nao. Sasa miongoni mwa mambo yaliyopendekezwa ni kunyunyuziwa maji kwenye lile kaburi. Lengo ni nini? Ule mchanga wa kaburi usije ukapeperuka na kuondoka ukaacha lile kaburi kuwa ni wazi. Waliannahu sallallahu alayhi wasallam, na ni kwa sababu Mtume rehma na amani zimshukie yeye, faala dhalika, amelifanya jambo hilo, yani la kunyunyuzia maji kwenye kaburi, biqabri binihi Ibrahima, alilifanya jambo hili kwa kaburi la mtoto wake aitwaye Ibrahim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alilifanya jambo kama hilo. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Asna al-Matalibi, kitabu cha kwanza ama mujalledi wa kwanza, ukurasa 329 utayapata maneno hayo. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Kashaful Qinai, mujalledi wa pili, ukurasa 139 utakwenda kuyapata hayo. Warashul mai fil qabri, nisikilizeni vizuri, na kunyunyiza maji au kumwagia maji kwenye lile kaburi. Al aslu fihi, asli ya jambo hili, an yakuna ba'da dafni, huwa inakuwa ni baada ya watu kuzika, mubasharatan, moja kwa moja baada ya kuzika tu, kwamba linatakiwa lile kaburi limwagiwe yale maji. Lakin idha kana hunaka hajatan, lakini itakapokuwa kuna hiyo haja, lifilihi, ya kufanya jambo kama hilo, walau baada muda, hata kama ni baada ya muda. Mfano tumezika, baada ya kuzika tukahofia huu mchanga unaweza kupeperushwa na upepo, basi wakati kama ule tunanyunyuzia lile kaburi lote maji. Na lau kama vile vile tutakaa kwa kipindi kifupi tukahofia ya kwamba ule mchanga pia vile vile utapeperuka na utakwenda na upepo, tuna uwezo wa kurudi kuja kumwagia tena kwenye lile kaburi maji. Ka an yukhsha ala qabrin, kama itakavyoogopewa kwenye lile kaburi, an yatatayara turabuhu, usije ukapeperuka ule mchanga wake. Fala ba'sa fi hadhihi alhal.
Hakuna tatizo katika hali hii. An yuada maratan ukhra, watu kurejelea tena kwenda kumwagia maji kwenye lile kaburi. Wa amma bisababi audati ruhi, ama kama ilivyoitikadi kwa baadhi ya watu ya kwamba yanapomwagwa yale maji kwenye lile kaburi eti roho ya maiti inarudi kuwa hai, ala almayiti ya jamaa, au tabridi min aladhabi, au eti yale maji yanapomwagwa kwenye lile kaburi yanakwenda kuzizimisha na kukhafifisha ile adhabu ya kaburi kwa yule maiti. Fahadhihi bid'a ya jamaa, huu ni uzushi. Kuna baadhi ya watu wana itikadi hiyo kwamba eti yale maji yanapomwagwa juu ya lile kaburi, miongoni mwa hikma, eti maji yale moja kwa moja yanakwenda kwenye sikio la maiti, yanaingia tip. Baada ya kuingia tu yule maiti ndo roho yake inarudi, inarudishwa. Wewe uliyaona wapi na ni hadithi ya babu yako gani? Kwanza hebu jiulize, yale maji ambayo kwamba unayoyamwaga pale, ima ni ndoo moja ama mtungi mmoja, yana uwezo gani wa kufika ndani ya kaburi mpaka yamfikie yule maiti? Lakini pili, hebu kaa uzinduke, yule maiti wakati amelazwa pale kuna ubao au wakati mwingine kunawekwa mawe, maji hayo yatapita vipi mpaka yafike kwenye sikio la maiti? Sasa watu wakiwa na kasumba hiyo, hilo jambo ukilifanya ni bid'a, ni uzushi, kwa sababu lengo lake ni umwage yale maji, ule mchanga usipeperuke na upepo. Lakini pia ukiwa na itikadi na imani ya kwamba yale maji unapoyamwaga pale eti yanakwenda kuwa ni chanzo na sababu yule maiti kama anaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, eti yanakwenda kukhafifisha, yanakwenda kuleta baridi kwa yule maiti, ile adhabu kidogo inakuwa inapoa. Ni hadithi gani ndugu yangu uliiona ikisemayo? Haya ni mambo ambayo ni ya bid'a. Ndio huyu bwana anasema fahadhihi bid'a, jambo hili litakuwa ni bid'a, liannahu laysa gharadhuhu, kwa sababu sio lengo la kumwagiwa maji kwenye lile kaburi. Fagharadhuhu kama kulna, lengo lake ni kama tulivyosema, an yukhsha ala qabrin, kuogopewa juu ya lile kaburi, alla yatatayara turabuhu, usije ukapeperuka ule mchanga wake. Fadiddu dhalika, kinyume na hikma hiyo, min al-ikhtiraat, itakuwa ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba uliokwenda kuyazua, walbid'i na bid'a, la mahalla laha min alqur'ani wala min sunna, wala halina dalili katika Qur'ani wala hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo jambo la kumwagia maji kaburi jaiz, linafaa, lakini kwa hikma. Hikma yenyewe tutakapohofia ule mchanga ni wa vumbi, baada ya kumzika ndugu yetu tukahofia ule mchanga utapeperuka, labda baada ya kupeperuka lile kaburi litakuwa wazi kwa wale wanyama, watakuwa ni rahisi kuja kumla maiti kama yule. Basi hapa tunaambiwa tumwagie maji lile kaburi, na lau kama tutakuwa tuna haja ya kufanya hivyo kwa mara ya pili, tutajipanga wakati mwingine kwenda kumwagia maji juu ya kaburi, lakini sio kwa lengo ya kwamba maji yale yanafika kwenye sikio la maiti kisha maiti ndo anapata fahamu, au pengine yale maji yanapokwenda kwa yule maiti yanakuwa ni chanzo na sababu anahafifishiwa adhabu. Masala hayo hakuna, wapenzi katika imani.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.